Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Amen, amen. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wetu. Hasa nikishukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu ambao wamekuwa nasi wakisimamia nafasi mbalimbali katika ibada zetu mahali hapa ama katika huduma yetu mahali hapa. Ninasema Bwana awabariki sana kila kiongozi ambaye unasimamia nafasi yoyote, wewe ni wa maana. Amen. Kama Bwana alivyokuchagua na kukuweka hiyo nafasi, basi wewe ni wa maana kwetu, na ninakupenda na mbingu inakutambua. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu inamtambua mtumishi, uwe mdogo uwe mkubwa, mbingu inatambua mtumishi. Amen. Na namshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya wachungaji ambao Bwana amewaweka mahali hapa ili waweze kutumika katika madhabahu haya ama katika meza ya Bwana pamoja nami. Nasema Bwana awabariki sana wachungaji. Utumishi wetu si bure, utumishi wenu kwa Bwana si bure. Bwana anawapenda na Bwana awezaye kuwatuza watu atawatuza. Amen. Kama uko karibu na mchungaji, mwambie Bwana atakutuza. Amen. Hao lazima watuzwe na Bwana. Na tuzo la Bwana si kitu fake, ni kitu kizuri zaidi. Amen. Asante kwa hiyo makofi ya mtu mmoja. Asante kwa hiyo makofi ya mtu mwingine. Asante kwa kumshangilia Bwana kwa makofi. Sisi wote ambao tunaamini neno hilo ya kwamba watumishi wa Mungu wanatuzwa na Mungu mwenyewe. Amen. Bwana asifiwe sana. Basi Bwana ameliweka neno lake ndani ya moyo wangu. Ameliamsha ndani ya moyo wangu neno hili, na akasema, yani akanihimiza ya kwamba nikaweze kushiriki na kanisa lake siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kumheshimu Mungu sana. Kitu anachonielekeza kufanya ninamwambia nitafanya. Amen. Kwa maana mimi ni chombo mkononi mwa Mungu. Amen. Kile anachopenda akitamani nitumike kwa njia moja ama nyingine, basi sina budi kutumika ama kusema, kwa sababu Bwana ameniweka kwa wakati kama huu kwa makusudi yake yeye mwenyewe. Amen. Ninampenda sana na ninamheshimu sana. Bwana alivyo mwema na mwaminifu ataendelea kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Basi neno ambalo Bwana ameliamsha ndani yangu linazungumzia ama nimelipatia kichwa hiki, roho ya kucheleweshwa. Mtumishi wa ibada ya kwanza alipoongea hiyo, anasema Mungu sasa atasema kile ambacho umeniambia niseme. Akisema akimaliza, sasa mimi nitasema kipi? Nitasema Bwana bariki watu wake, lakini nitasimama kwa nafasi yangu ambayo Mungu amenipatia kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya kucheleweshwa ama roho ya kukawia. Roho ya kucheleweshwa ama roho ya kukawia na hatari zake. Yaani roho hii ina hatari zake ambazo zimefunuliwa moyoni mwangu, na nikamwambia Roho Mtakatifu utanisaidia ili nikapate kunena maneno haya ambayo ni wewe umeyafunua ndani yangu, kwa sababu unajua mioyo ya watu wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hatari za roho hii ya kucheleweshwa, kucheleweshewa mambo ama kuchelewa kwa ahadi ambayo mtu ameahidiwa. Aidha amezipata ahadi hizo kwa Mungu ama ameahidiwa na mtu ama rafiki. Ahadi hizo zinapochelewa, zinapokawia, moyo wa mtu huyo ama mtu aliyeahidiwa ahadi akisubiri alichoahidiwa na kinapochelewa ama kukawia, moyo wa mtu huyo huumia, huugua. Moyo wa mtu huyo huumia na kuugua. Na anapougua mtu huyo, mtu ambaye ameumizwa moyo, moyo wake umeumia kwa kucheleweshewa ahadi ama ahadi iliyokawia, mtu huyo anapokuwa amecheleweshewa ahadi hiyo, moyo wake hujawa na malalamiko. Moyo unapougua unajawa na malalamiko. Na anapokuwa na malalamiko, mtu huyo hupoteza tumaini, na mwishowe mtu huyo hukata tamaa hata ya kuishi. Hatari za kukata tamaa huondoa mtu katika mpango wa Mungu. Mtu anapokata tamaa na kupoteza matumaini, humuondoa mtu katika mpango wa Mungu ambao Mungu amemwekea, mpango halisi wa Mungu. Mtu huondoka karibu nao. Na mtu yeyote ambaye roho hii inakaa ndani yake huondoka katika ule mpango wa Mungu halisi. Na anapoondoka katika mpango wa Mungu halisi, hujitafutia suluhisho ambalo lafanana na mpango wa Mungu, lakini huwa sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo roho hii hupingana na mpango wa Mungu halisi katika maisha ya mwanadamu. Roho ya kucheleweshwa, ya kucheleweshewa mambo hupingana na mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Lakini Bwana ni mwema, atatusaidia kwa sababu anapoyafunua mambo kama haya kwetu, ametupatia ufahamu ili tuweze kuipinga roho hii isikae ndani yetu, isikandamize mioyo yetu. Maana mioyo yetu inapokandamizwa na jambo hilo, muumini ama Mkristo ama mteule anaishi akiwa na kama jeraha la moyo kwa sababu ya mambo yaliyocheleweshwa maishani mwake. Anaishi kwa kuugua, kwa kujuta na kulalamika. Kwa hivyo mtu huyo anaishi akiwa na uchungu wa moyo, na uchungu huo ukiendelea kuwa hapo, Anaishi na jeraha la moyo. Moyo wake unaugua kama kidonda kwa sababu ya mambo hayo. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu leo Bwana anatusaidia na anatupatia ufahamu, na hatutakubali roho hii ikae ndani yetu ili tusije tukaishi nje ya mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome maandiko machache na Bwana atatusaidia. Bwana ameahidi kwamba leo anatuponya wale waliougua, wanaougua. Bwana atawaponya ambao wamejaa moyoni mwao huzuni. Huzuni hiyo imekaa kana kwamba ni kidonda cha moyo. Bwana anawaponya leo kwa jina la Yesu. Amen. Tuangalie hiyo hatari kwa kitabu kimoja cha kwanza ambacho tunazungumzia. Andiko hilo linatoka katika kitabu cha Mwanzo. Tuone mazungumzo ya mtu ambaye moyo wake unaugua. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15. Nasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Mchungaji Peter Kiambi atatusaidia kusoma kwa jina la Bwana, na tutaendelea kutoka hapo.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayenimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona neno hili ambalo tumelisoma. Maandiko haya tumeyasoma mara nyingi ama muda mrefu kuhusu maisha ya baba yetu wa imani Ibrahimu. Ibrahimu alipewa ahadi na Mungu ya kwamba yeye ndiye baba wa mataifa na kwa uzao wake watakuwa wengi kama nyota za mbinguni na mchanga wa pwani. Na Ibrahimu akaendelea kungojea ahadi ambayo Mungu ameisema ama ameinena kwa ajili yake, na alikuwa anajua kabisa Mungu anachokisema ni kweli, maana alikuwa anampenda Mungu. Ibrahimu anamwamini Mungu, anamheshimu Mungu. Lakini hapo naona hayo majibu anayoyajibu, kwa maana alikuwa hapa anajibizana na Mungu. Maandiko imesema kwamba ilikuwa ni njozi ya usiku, lakini ni Mungu alikuwa anazungumza naye kwa hiyo njozi ama ndoto. Anajieleza kwa Mungu na maelezo yake ni ya malalamiko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameanza kumkumbusha ya kwamba Ibrahimu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Lakini Ibrahimu anasemaje? Kweli maneno umeyasema na kwamba umeyasema sana, lakini utanipa nini sasa hivi ili nipate kutambua yale unayosema kwamba ni kweli? Nami naenda zangu ikiwa niko kama mzee, naenda ikiwa haujanipa mwana. Na Mungu hapo alikuwa anaendelea kumkumbusha ya kwamba ile nilichokinena kitatimizwa hata kama unakiona hakijafika. Lakini ana malalamiko Ibrahimu kwamba nitaaminije hayo, ama nimeyaamini mpaka nimefika karibu mwisho, maana naenda zangu mahali pa mwisho.
Na ambaye atanirithi, ambaye atamiliki mali zangu ni huyu Eliezeri Mdameski, maana ndiye aliyezaliwa nyumbani mwangu. Alikuwa ni mtumishi aliyezaliwa labda na watumishi wake nyumbani mwake. Lakini hapo Mungu anamwambia huyu siye atakayekurithi, bali ni yule atakayetoka katika viuno vyako. Lakini bado Ibrahimu, Bwana Yesu asifiwe sana, analalamika kwa sababu amesubiri na anaona mwana hajazaliwa, yule ambaye Mungu amemwahidi kwamba atazaliwa kwake atakuwa mrithi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anajaribu kumwambia Mungu, hata huyu ambaye amezaliwa kwangu anaweza kunirithi tu kwa sababu amezaliwa nyumbani mwangu, na anayezaliwa kwangu ndiye mrithi wangu. Lakini Mungu anamwambia hapana, Ibrahim, ni yule atakayetoka katika viuno vyako. Haleluya, Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akaendelea kulizungumza neno hilo ndani yangu, akanijulisha ya kwamba mioyo ya watu wengi katikati yetu ina swali na malalamiko kama Ibrahimu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Malalamiko na maumivu yaliyo ndani ya mioyo ya waumini tulionao katikati yetu ni kwa sababu Mungu amemwahidia. Haleluya. Tunayo ahadi ya Mungu ambayo Mungu alisema nasi tukiingia mwaka huu, na mpaka sasa tumefika robo yake. Amen. Na mtu hajaona dalili, lakini ni Mungu alisema ya kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka unaoitwa wa utele, the year of abundance. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haoni hata dalili. Kwa hivyo mioyo ya watu waumini, wana wa Mungu wateule, wamejaa hayo maswali ambayo ndani yao yanatia maumivu. Amen. Kwa maana najua ni Mungu kweli amesema, kama Ibrahimu alijua ni Mungu amesema, lakini amekawia mpaka anamwonyesha Mungu mtu ambaye anaweza kufanya jambo hilo. Ikiwa huyo ambaye anatoka viunoni mwangu amechelewa, hata huyo amezaliwa nyumbani mwangu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapolifunua neno la Baba ndani yetu, machoni petu, ni kwamba anatupenda na anatuonya tusitoke katika mpango wa Mungu kwa ajili ya hizo ahadi ambazo naona zimechelewa. Amen. Na wale ambao mioyo yao inaugua sana, maana hata ahadi ambazo Mungu alisema mwaka uliopita yeye hakupata, mwaka ukaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Mungu alisema nasi mwaka uliopita ya kwamba mwaka huo utakuwa ni wa kuthibitishwa, ni wa kuimarishwa, divine establishment itakuwa juu ya wateule, watu watathibitishwa na Bwana, wataimarishwa na Bwana. Yeye aling'ang'ana mwaka jana, hakuona akithibitishwa. In fact, anasema hata kazi iliisha hapo mwaka jana. Haleluya, kanisa la Bwana. Alikuwa anapata vibarua vingi, lakini hata vibarua vikapungua huo mwaka jana. Na mwaka huu umeingia, Mungu naye anarudi akisema ya kwamba mwaka huu ni wa utele. Wana wa Mungu watapokea kwa utele, baraka za utele, uzima kwa utele, amani kwa utele. Yani kila kitu Mungu atakiachilia pasipo kuzuiliwa. Maana tumeambiwa ya kwamba kunaye malaika wa Bwana ambaye alionekana akimkanya yule mtu kijana ambaye anaweka mipaka, akaambiwa usiweke mipaka. Amen. Kwa hivyo tunapokea kwa utele. Lakini yule ambaye mwaka uliopita hakupata hiyo ahadi, Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwaka huu umeingia, hajaona dalili. Kwa hivyo mioyo ya watu inaugua, inaumia.
Lakini Bwana ataiponya mioyo yetu leo katika jina la Yesu. Amen. Bwana ataponya mioyo yetu leo. Wale wamepoteza matumaini, matumaini yetu yatarejeshwa leo katika jina la Yesu. Wale imani zao zimeanza kutingishika, zimeanza kuwa na mashaka, Bwana atazisimamisha imani zetu leo katika jina la Yesu. Hatutatoka na mashaka na huyu Mungu wa Ibrahimu aliyechelewesha ahadi lakini akazitimiza. Huyo Mungu leo atafanya jambo ili moyo wa mtu ukapone kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalie tena hatari ya kucheleweshewa jambo. Mtu mwingine alicheleweshewa jambo. Tunaona hapa Ibrahimu amelalamika kwa maana ahadi imechelewa, mpaka anamwambia Mungu, sasa second option ndio hii, huyu huyu aliyezaliwa kwangu ndiye atanirithi. Lakini Mungu amekataa, kwa maana Mungu hataki kitu mbadala. Kile alichokisema anataka kiwe kile alichokisema. Amen. Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza. Samuel wa kwanza, First Samuel. Hapa kunaye mfalme ambaye alikuwa kama mfalme wa kwanza katika nchi ya wana wa ahadi za Mungu. Lakini kuna vile tu, Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Sauli akafanya jambo lisilompasa kufanya, ama jambo ambalo halikumhusu kulifanya yeye kwa sababu ya kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo Samuel mlango wa 13. Nasoma kuanzia mstari wa 8, tusome mistari mingi kidogo. Tuangalie vizuri hicho kisa ambacho kilimtendekea mfalme Sauli kwa ajili ya kucheleweshewa jambo ambalo aliagizwa alifanye, lakini hakuambiwa alifanye yeye kamili, lakini kwa kucheleweshewa, ama kitu kilipochelewa, ama anayehusika alipochelewa, akaona afanye yeye. Basi tuangalie hatari gani iliyompata. Tusaidie kusoma pasta kwanza mstari wa 8, tusome mistari mingi kidogo, tutaenda kwa haraka tujue mambo ambayo yamepitia yote ama aliyotendeka, na Bwana atatusaidia. Kuanzia mstari wa 8 hadi wa 14 tutaenda tu haraka haraka tafadhali. Mstari wa 8 hadi mstari wa 14.
Akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu niliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nikajishurutisha, nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu Aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno la Bwana alilokuamuru.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mfalme huyu kile amefanya ni kana kwamba alikuwa anajaribu kuokoa hali. Bwana asifiwe. Lakini agizo la Mungu lilikuwa ni vipi? Au akusanye watu hapo Gilgal, akusanye watu na mngoje nabii Samuel aje atoe hiyo dhabihu, maana ndiye kuhani. Bwana asifiwe sana. Huyu mfalme ni mfalme tu, lakini siye kuhani anayepewa ruhusa ama anayepewa nafasi hiyo ya kuleta dhabihu kwa Bwana. Ingawa kutoa dhabihu ni kitu kizuri, Bwana Yesu asifiwe, lakini Mungu hakutaka mfalme atoe dhabihu yeye na kuhani yupo, maana ndiye hata alimuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokusanya watu na dhabihu zilikuwa zimewekwa mahali, wakiendelea kungoja, maandiko yanaeleza kwamba akangojea, watu wakangojea, siku 7 zikapita, watu wameandaa dhabihu, wametengeneza madhabahu, wamekusanyika wakimngojea nabii Samuel aje apeane dhabihu, atoe dhabihu kwa Mungu ili Mungu awaridhie hawa watu, awatetee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nabii anachelewa, siku ya kwanza, ya pili, mpaka siku 7 zikaisha. Haleluya. Mfalme anaona sasa watu wameanza kulalamika, wewe sasa umetuketisha hapa sana, na kwa maana ni mfalme, watu wataondoka ondoka, hawawezi kuongea kinyume na mfalme, maana ukiongea kinyume na mfalme kitu kibaya kitakutendekea. Watu kanungunika nungunika na wakaondoka ondoka. Maandiko inasema watu wakaanza kutawanyika, wakaenda zao, wengine sasa wataendelea kukaa hapo mpaka lini? Sasa kila alichokifanya Sauli, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa anasema acha tu mimi, kwa maana tayari watu wako hapa, madhabahu tayari tumeitengeneza na dhabihu za kutolewa sadaka kuteketezwa ziko mahali pale, si nifanye hivyo tu kuokoa. Amen. Kwa maana kuna kundi pale, kuna jeshi la Wafilisti ambalo limejipanga, linajikusanya kupigana na hao. Amen. Na isipokuwa Bwana awatetee, lile kundi la Wafilisti ama jeshi la Wafilisti likiinuka kupigana na hawa litawamaliza, maana lile ni jeshi lenye nguvu. Ndio maana hawa wameona ya kwamba wamuite Bwana, wajisogeze mbele za Bwana kwa dhabihu, ili Bwana awaridhie, awatetee na lile jeshi la Wafilisti ili wasimalizike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nabii amechelewa, akaona achukue hiyo nafasi ya kufanya hiyo huduma, maana ni kwa Mungu tu, na Mungu siye anaweza kutusikia, maana hata mimi ni Mwisraeli. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu haya tumejenga ni kwa Mungu wa Waisraeli, ili apate kulitetea taifa la Israeli na jeshi lake lisimalizike. Lakini sasa kumbe, haleluya, Mungu hakutaka mfalme atoe hiyo dhabihu. Amen. Amefanya hivyo ili Mungu awaridhie. Amekusanya, alisema leteni hapa hiyo dhabihu ya kuteketezwa, tuiweke mbele za haya madhabahu ya Mungu wetu, ili Mungu aturidhie na watu wale ambao wamejipanga kutujia wasitumalize, na watu ambao wanaondoka wasiendelee kutawanyika, maana tunawahitaji. Wengine ni wanajeshi lakini wamevunjika moyo kwa sababu wamekaa sana. Roho ya kukata tamaa haiangalii rank. Ambia jirani, roho ya kukata tamaa haiangalii cheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikikupata hata Kama una cheo kikubwa, haukioni hicho cheo. Haleluya. Unakata tamaa, unavunjika moyo, unapoteza matumaini, na mahali ambapo unastahili kuwepo unakaa hapo lakini haupo. Ama kuna mwanya wa kupotea unapotea, maana unaona ya kwamba hautoshei, na maana ya kwamba hakuna kitu kinachoweza kukusaidia hata ukiwa hapo. Kwa sababu gani? Roho ya kukata tamaa ni mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio humuondoa mtu katika mpango wa Mungu. Amen. Humuondoa Mkristo na muuminio katika mpango wa Mungu na kusudi la Mungu. Mtu anaondolewa katika nafasi nzuri kwa ajili ya roho ya kukata tamaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa hapa mfalme amefanya jambo, akaona ya kwamba basi nimefanya hii, nimemsaidia kuhani wa Bwana ili hili jeshi la Bwana na taifa la Mungu lisije likaangamizwa. Lakini sikia kile Samueli anasema. Bwana Yesu asifiwe. Anamuuliza kwanza, umefanya nini wewe? Hakumwambia congratulations my king, umechukua nafasi ya kukaribia Mungu. Anamuuliza kwanza umefanya nini? Napo mstari mwingine ambapo tumefika karibu na kumalizia, mstari wa 14, mstari wa 13. Samueli anamwambiaje Sauli jameni? Ati umefanya upumbavu. Haleluya. Yaani mfalme anaambiwa na nabii wa Bwana, ati umefanya upumbavu. Ha! Ni upumbavu kumbe kusogeza dhabihu mbele za Bwana ili watu wa nchi yake watetewe na huyo Mungu, bado ni upumbavu. Ni upumbavu kwa nini? Maana ilikuwa si yeye afanye huduma hiyo. Kwa hivyo kuna roho ya subira. Sema roho ya subira. Roho ya kungojea inapoondoka ndani ya moyo wa mtu. Haleluya. Na kufanya kitu tofauti. Maana roho ya kusubiri ikiondoka, inakuja ile roho ya kukuonyesha kufanya suluhisho na kitu kile ambacho Mungu hajakikubali. Amen. Sema roho ya kukata tamaa ni mbaya. Amen. Inaondoa roho ya kusubiri, inaondoa roho ya kumngojea Bwana, inaondoa matumaini kwa Mungu katika moyo wa Mkristo. Amen. Sasa hapa mfalme anaambiwa umefanya upumbavu. Hapa hakuambiwa mfalme ishi milele, lakini umefanya upumbavu. Mambo ya kuishi milele hapo yaliwekwa kando. Akaambiwa tu umefanya upumbavu. Na kwa sababu hiyo, haleluya, kwa ajili ya kufanya hivyo ambavyo Mungu hajakuamuru, ilikuwa ufalme wako, Bwana Yesu asifiwe sana, udumu katika nchi ya Yuda na Yerusalemu kwa miaka mingi ama milele. Basi hebu soma hapo mahali.
Lakini sasa ufalme wako hautadumu.
Ndio.
Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno la Bwana lile Bwana alilokuamuru.
Ndio. Amen. Yaani Mungu anamfanyia mtu kama huyo replacement. Mtu bado wewe mwenyewe upo, lakini umetoka katika ule mpango wa Mungu. Mungu anajitengenezea mtu wa kujaza nafasi yako, wewe ukiwepo tu.
Kwa sababu gani? Hukuwa na moyo wa kumsubiri Bwana, hukuwa na muda wa kumngojea Bwana. Moyo wako uliuruhusu ukaugua mpaka ukatoka katika mpango wa Mungu. Ndivyo ilivyofanyika kwa Sauli, akatoka kwa mpango wa Mungu akafanya kitu ambacho hajaruhusiwa na Mungu. Sasa kumbe angekuwa ufalme wake ukaishi hata milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo Roho wa Mungu anasema jameni, wakati ambapo umejichukulia wewe nafasi ya kujiingiza mahali ambapo Mungu hajakuambia, hata kama kwa ajili ya hizo ambazo ni kanuni zinazokufaa katika ile kampuni, ulikuwa uandikwe permanent, lakini kwa sababu umetumia njia mbadala. Haleluya. Unapotumia njia mbadala ambayo si ile Mungu amesema, ulitumia akili yako, ukatumia ufahamu wako, ukatumia maarifa yako, na ukasema ni hekima Bwana amekupa, lakini Bwana alikuwa anataka ungoje, usitumie akili yako mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatari ya kukata tamaa, unatoka katika mpango wa Mungu, na kumbe unapotoka katika mpango wa Mungu, ile kitu ambacho Mungu amekiweka kije kwako kwa kudumu hakitakuja cha kudumu. Sema hatari. Haleluya. Kwa hiyo Bwana atatusaidia leo wapendwa, ya kwamba hatutafanya kwa ajili ya kwamba Bwana tumeona umechelewa, wacha tufanye hii, tumsubiri Bwana kama tunafanya hivi, ama tunamngojea Bwana kama tunafanya si kile Mungu amesema, unafanya tofauti. Bwana anachukizwa na jambo hilo. Haleluya. Hata kama moyo wako ulikuwa unalia na kuugua, lakini nakutia moyo mpendwa, mchana wa leo, msubiri Bwana. Usiondoke katika imani ya Kristo, usiondoke katika matumaini ya kumngojea Bwana ili kupatia kile alichokiahidi, ambacho alichokuahidi ya kwamba atakupa, atakupa hata kama amechelewa. Usitafute njia mbadala, ni kwa hasara yako. Ukichukua njia ingine ya mkato itakuwa ni hasara ya maisha yako. Unapofanya mambo kinyume na kile Mungu amesema, ni hasara na ni hatari kwa maisha yako ya kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anamwambia, yani anatumia Samueli, anaongea neno gumu ya kwamba amefanya upumbavu, na huyo ni mfalme anaambiwa hivyo, na kusema kamateni, maana mfalme huyo ana nguvu tu iwapo amekaa chini ya mamlaka, anafanya kile Mungu alichomwambia. Mamlaka yake yanaweza yakakamata na kufungia, lakini iwapo ametoka katika mpango wa Mungu, maneno yake, mamlaka yake hayafanyi kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akajichagulia mtu anayeupendeza moyo wake ili akapate kukaa na kuzifanya zile ambazo hizi apate kufuatilia kile Mungu ambacho amekiahidi kwa ajili ya watu wake wana wa Israeli anaowapenda Mungu. Basi ni vyema mpendwa, siku baada ya siku uwe mwangalifu, roho hii isije ikakaa ndani yako. Haleluya. Roho ya kukata tamaa, roho ya kuvunjika moyo. Na kumbe unapovunjika moyo na kukata tamaa, unafanya vitu ambavyo si vile Mungu amekutuma kufanya, unafanya vitu kinyume na mpango wa Mungu. Alafu Bwana akichukizwa na hicho kitu ambacho amekifanya kwa akili zako kinaitwa bure, hakitaendelea, hakitakufaidisha, hakitakuletea faida, ni cha hasara kwa sababu umetoka katika mpango wa Mungu. Haleluya. Lakini Bwana ashukuriwe, maana tumetambua roho hiyo leo na tutaikabili kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaikabili, itakabiliwa na Bwana, itakomeshwa na Bwana, kwa sababu roho hiyo inafanya ya kwamba watu wafanye vitu ambavyo haviko katika mpango wa Mungu, ni chukizo kwa Mungu. Tuangalie tena Mtu mwingine naye kwa ajili ya kukata tamaa, jameni, hii roho ni mbaya na Bwana atatusaidia kuikemea. Turudi tena kwa kitabu cha Mwanzo mlango wa 16. Mwanzo mlango wa 16. Tuanze kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3.
Basi Sarai mkewe Abrahamu akamzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Hebu kwanza pastor.
Basi Sarai mkewe Abrahamu akumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Ndio.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Mmisri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mmewe awe mkewe.
Bwana Yesu asifiwe. Umeona hiyo kisa? Hilo neno ama hilo jambo linafanywa tu na mtu alifanya nini? Aliyekata tamaa, aliyepoteza matumaini. Kwa maana ahadi ya Mungu anaona imechelewa. Na ilikuwa si vibaya kwa jamii zote za watu huko. Kisoma historia za wana wa Israeli, ya kwamba ilikuwa mtu anaweza kupeana mjakazi wake kwa mumewe azaliliwe watoto. Watoto wakuwe wengi. Siku hizo wanawake walikuwa wanaheshimiwa kwa kuwa na watoto wengi. Sasa akiona mwenzake ana watoto wengi, wanawake wa Yakobo walifanya hiyo competition. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wawe na watoto wengi. Sasa huyu akachukua hiyo mtindo wa wengine wanavyofanya, naye Sarai akasema ya kwamba kwa maana Bwana amenifunga tumbo nisizae. Na alikuwa anajua kabisa kunayo ahadi ya Mungu ambayo ameinena kwa ajili yake, ya kwamba mwana wa tumbo lake atakuja apate mtoto azae yeye, hata akiwa amekaa tasa miaka mingi. Mungu akamwambia atakuja azae, na hawa uzao wake basi ndio utakuwa mwingi na ndio utakao narithi hata mali za Ibrahim. Lakini hapa sasa amepoteza matumaini Sarai. Haleluya. Anamwambia mumewe Ibrahimu, bwana wangu, basi umchukue mjakazi wangu huyu Misri, umwingilie, ingalawa ama pengine nitapata uzao kwa huyu. Njia mbadala, sema njia mbadala. Lakini Mungu haipendi. Tuambie jirani, Mungu haipendi. Mungu haitaki. Hilo ndilo neno sahihi. Mungu haitaki hiyo njia mbadala. Mungu haipendi, haitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa huyu mama yetu wa imani, jameni, tunasema ni mama yetu wa imani, maana alikuwa na imani akangojea. Lakini hapa sasa subira yake imefika, mahali imeisha. Na mzee naye anaambiwa hiyo, hata maandiko inasema akakubaliana na sauti ya Sara mkewe, aingilie Hajiri Misri mjakazi, ati yeye sasa amzalie wana. Haleluya. Unajua kwa ajili ya neno hilo jameni, Mpaka saa hizi dunia inateseka, inasumbuka na huo uzao wa huyo mtu ambaye hakuwa kwa mpango wa Mungu. Amina. Ukiendelea kusoma historia inaonyesha ya kwamba Mungu akamwambia hapo mbele ya kwamba huyu atakuwa kama punda mwitu, si punda wa kufuga huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuonyesha atakuwa siku zote anapenda labda kujitetea kwa fujo na vita, na nguvu yake iko kwa miguu yake, mahali anapokanyaga anafanya vituko. Haleluya. Lakini hapa Sara anapeana mumewe. Maandiko yanasema basi Sarai akampa mumewe huyo mjakazi awe mkewe, na baadaye atakuwa mwiba katika ubavu wake. Kwa sababu gani? Ni yule ambaye hakuambiwa na Mungu ya kwamba atamzalia wana watakaorithi, watakao kuwa wamiliki katika nyumba ya mume wake ama ya baba yetu Ibrahim. Lakini kwa sababu ya kuvunjika moyo, Sarai anapeana mume wake kwa mjakazi. Sema roho ya kuvunjika moyo ishindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Roho hii ni lazima Bwana atusaidie na atusaidie kuikabili na kuikomesha, isikae ndani yetu, isitumiliki na isijenge uchungu, isiendelee kukaa ndani yetu mpaka ikajenge uchungu kwa sababu ya vitu ambavyo tumeahidiwa na Bwana havijafika. Lakini Bwana anasema ya kwamba ataleta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunastahili tukae katika imani ya kumwamini Mungu hata kama ahadi imechelewa mpendwa, lakini tujue ya kwamba inakuja, maana Mungu wetu si mwongo. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu mpendwa. Usipeane vitu vyako vya thamani vikamilikiwa na wengine kwa sababu umesubiri na havijaja vile ulivyovisubiri. Bwana anavileta. Bwana anavileta. Bwana anakuja. Maana ndivyo alivyosema ya kwamba waambie wale walio na moyo wa hofu ya kwamba Mungu wao anakuja. Haleluya. Mungu wako anakuja dada. Mungu wako anakuja ndugu. Mungu wako anakuja mwanangu. Usiachilie utamani wako kumilikiwa na vitu vingine kwa sababu umengoja sana. Umengoja sana, lakini hata leo Bwana anasema waningojao kwa subira, hao ndio watapokea na watafanywa kuwa nguzo katika ufalme wa mbingu. Haleluya. Kwa hivyo mioyo yetu endelee kusubiri Bwana, angojaye Bwana hata mwisho, asiyepoteza matumaini yake hata mwisho, huyo ndiye ataokolewa na atakipata kile ambacho Mungu amekiahidi kwa ajili yake, kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo tusiuze jameni, tusiachilie na tusimruhusu roho huyu wa kutia uchungu mpaka unamchukia Mungu. Uko hapa lakini hata hasira na Mungu. Haleluya. Haleluya wapendwa. Wadada, Bwana Yesu asifiwe. Umengojea na ahadi ya Mungu ni kwamba anakuja kwa ajili yako, na unaona hajakuja, na kuna hiyo ahadi ambayo imeandikwa ya kwamba mwaka huu ni wa utele, lakini hata haujaona dalili. Lakini nakwambia hata asubuhi ya leo, hata kama hujaona dalili, lakini Mungu yupo ambaye huleta dalili. Mungu yupo ambaye huleta kitu kwa utele ambacho Mungu amekiahidi, atakileta hata kama hujaona dalili. Haleluya. Usipoteze matumaini yako kwa Mungu. Usikate tamaa na ukaanza kumwasi Mungu kwa sababu umengojea na hujamuona Mungu akitenda. Mungu anatenda hata sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na atatenda hata leo. Kwa yule ambaye ameumia moyo, Bwana anaponya moyo wake hata leo. Ili Bwana akakuponye, anataka uliamini bado neno lake. Uamini ya kwamba huyu Mungu ambaye anawapatia watu hata wakiwa wazee, anawapatia mema, huyo Mungu hajaenda retire, ako hata leo.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usipoteze matumaini kwa Bwana. Na Yesu akasema katika kitabu cha Luka, tunamalizia hapo. Usipoteze matumaini pendwa. Unastahili kumwamini Mungu. Unastahili kumwendea kila siku. Haleluya. Tusome kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tunamaliza hapo na tutaomba ili Bwana arudishe matumaini waliopoteza matumaini, walioumia mioyo yao inakaa kana kwamba kuna kidonda ndani yao. Bwana ponye mioyo yao ili kapate kuyapokea, maana yako hapo karibu, hayako mbali. Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 5. Pasta tusaidie kusoma kwa jina la Bwana na tunamaliza.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Hey. Ndio.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani amchi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Ndio.
Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema maneno haya ya kwamba imetupasa, ambie jirani, inakupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Haleluya. Unastahili kumwamini Mungu siku zote bila kupoteza matumaini. Amen. Unastahili kumuuliza kila siku, kumwambia Bwana, ninakumbuka Bwana ulisema hivi. Yaani inakupasa kumkumbusha Mungu kila siku kwa kila alichokinena kwa ajili yako, wala usikate tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo roho kukata tamaa leo tunamkomesha kwa jina la Yesu. Kwa maana ni Mungu alisema ya kwamba atatupa yale mema, atatupatia kila ahadi iliyo njema, lakini akikawia bado anakuja. Lakini akupate haujaondoka katika njia, akupate bado una matumaini, una imani katika yeye, na moyo wako usijae uchungu kwa Mungu. Haleluya. Huo moyo wa uchungu Bwana anaukomesha leo. Hiyo roho ya kugua ambayo imekaa kana kwamba ndani ya moyo huyu mtu kuna kidonda, Bwana anaikomesha leo katika jina la Yesu. Una ahadi nyingi ulizoahidiwa, lakini hata moja unaona hakuna iliyo ilifanywa ambayo ilikamilishwa. Moyo wako umejaa uchungu na wandugu, moyo wako umejaa uchungu na wadada, moyo wako umejaa uchungu na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye amesema atakupa na hajakupa. Wacha nikutie moyo mpendwa mchana wa leo ya kwamba huyo Mungu aliyewapa wengine vitu vyema yupo hata leo, atakupa hata wewe, lakini anasema usikate tamaa. Haleluya. Usipoteze matumaini. Moyo unaovunjika mbele za Bwana, unapoenda mbele za Bwana, anasema moyo ule uliovunjika na kupondeka, mimi Mungu sitaudharau. Haleluya. Na wanaomngoja Bwana kwa saburi, wanaomngoja Bwana kila siku anapewa nguvu mpya. Leo Bwana atakupa nguvu mpya ya kuendelea kusubiri, ya kuendelea kuamini, kwa maana Mungu huyu aliyetendea wengine anaweza kukutendea hata leo, maana yupo kwa ajili yako. Naomba tusimame. Haleluya, haleluya. Tukuzwe Bwana, uhimidiwe Yesu. Wewe unayetupenda, wewe unayetujali, wewe unayechunguza mioyo yetu, na unapoona moyo ulioumia Bwana unasema hutaudharau. Na hata mchana wa leo unaweza kuona moyo ule ambao umeugua ndani yake na kukata tamaa. Moyo huo leo Bwana hautaudharau. Moyo huo Bwana utauponya, kwa maana wewe ni Mungu uponyaye. Wewe ni mponyaji wetu, unayeponya mili, unaweza ponya hata mioyo iliyougua mbele zako. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana. Kama moyoni mwako kulikuwa na hiyo roho ya kugua kwa zile ahadi ambazo Bwana amezisema, umeziamini lakini hazijatendeka kwako, moyo wako umekuwa wa kuugua, mwambie Bwana akusaidie, maana Bwana anaweza akakuponya.
Bwana anaweza kukubadilishia huo moyo ambao umekuwa mzito, akakupatia moyo mwepesi, moyo wa nyama ulio rahisi kugairi, ulio rahisi kumrudia Bwana. Kwa maana anasema tunapomrudia yeye naye ataturudia sisi. Anapoturudia, tunapomkaribia Bwana kwa mioyo iliyonyenyekea kwake, kwa moyo wa kusema Bwana naomba unisaidie, Bwana atakusaidia. Maana ndiye anasema tumkimkaribia kwa mioyo iliyonyenyekea, yeye atatuinua na kutuweka mahali pa juu. Na bila shaka siku ya leo atashughulikia nafsi yako, atashughulikia moyo wako, moyo ule uliovunjika, moyo ule uliojaa kuugua, Bwana atauponya leo katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, tunakupenda Bwana, tunakusujudia Bwana, tunakuheshimu wewe unayetupenda, wewe unayetujali, wewe unayehusika sana na maisha yetu. Tunakubariki mchana wa leo, wewe unayetujua na umejua mioyo yetu Bwana. Kwa siku hii ya leo kuna vitu vingi ambavyo vimetuvunja moyo, na sana mara nyingi kwa yale ambayo Mungu umeyasema, umeahidi ya kwamba unatubariki, na wengine wanatafuta hizo baraka hazioni, lakini wewe Mungu umesema unatubariki. Wewe Mungu umesema ndio Mungu tuponyaye. Wengine wanaugua hata mili yao ni migonjwa, lakini siku ya leo Bwana unasema tunapoendelea kukutumaini wewe, wewe Bwana hautatudharau, wewe Bwana utatuponya, wewe Bwana utatuhurumia, wewe Bwana utatukomboa, hutaruhusu maisha yetu yakapotee kwa sababu ya roho hii ya kukata tamaa, ya kupoteza matumaini, kuishi na uchungu kanisani. Oh Bwana, naomba ukatusamehe, ukatukomboe katika jina la Yesu, ili kila ahadi njema Bwana ambayo umeahidi kwa ajili yetu tukapate kuipokea, iwapo matumaini yetu yataendelea kudumu kukutazama wewe. Unatuponya Bwana, unaondoa roho ya kulalamika. Maana Bwana, kwa roho hiyo uliachilia nyoka zikawauma wapendwa wana wa ahadi yako ambao walikuwa katika njia wakienda katika mahali ulipowaahidia, nchi ya ahadi uliowawekea, lakini walipojaa manunguniko uliachilia nyoka zikawauma na kuwaua. Bwana, naomba ukatusamehe. Bwana, naomba ukatusamehe na ukatuondolee roho hiyo ya kulalamika na kunungunika na uchungu ndani yetu Bwana, ukaiondoe katika jina la Yesu. Wengine ambao tumeumia, tumeumizwa na wapendwa tu waliotuahidia kutusaidia, lakini wakakwama. Oh Mungu wetu, tunakuja kwako wewe, maana hakuna pengine tunapoweza kwenda tukaondolewa janga hili, tukaponywa ugonjwa huu, ila ni kwako Mungu wetu. Tunakujia mchana wa leo ili ukatutakase, ili ukatukomboe, ili ukatuponye katika jina la Yesu. Mioyo iliyougua Bwana, mioyo iliyoumizwa, umeniahidia unaiponya leo. Haleluya. Shela mahantarabazaya. Umeahidi Bwana, ndiwe Bwana tuponyaye. Unapoponya mili yetu, bado unaponya hata mioyo yetu. Unaponya mioyo yetu, unaponya hata mawazo yetu. Mawazo yetu yamewaza mambo mengi ambayo Bwana mengi yao yanatuondoa katika makusudi yako, yanatuondoa katika malengo yako. Maana tunatafuta njia ambayo tutaweza kujitoa, maana kuna ahadi tumeahidiwa lakini hazijatimizwa. Lakini wewe Mungu umesema siku ya leo Bwana, tunapokairi mbele zako, kila ahadi uliyoiahidi unaitimiza Bwana. Haleluya, unaitimiza Yesu, katika jina la Yesu.
Haitakuwa ahadi, bali itakuwa jambo la kukupa wewe utukufu, maana unalifanya. Ukasema yale yaliyochelewa Bwana hayatachelewa tena. Eke babuzeka rabazaya. Katika jina la Yesu, kilichozuia ahadi za Bwana, kilichozuia kusudi la Mungu, oro makaya basia, siku ya leo Bwana unakikomesha, maana wewe unasema unaweza kuzitingisha mbingu, unaweza ukatingisha kusi, unaweza ukatingisha magharibi, ukasema kusi iachilia, ukasema oro asanta bazaya, kusi inapoachilia inaachilia baraka kwa yule ambaye amekairi ya kwamba wewe unakuja kwa ajili ya maisha yake. Utasema na kusini, utasema na kaskazini, utasema na milima ikaachilie mema, utasema na mbingu zilizo.